Wapendwa familia ya Mungu Tanzania na ulimwenguni kote, udugu kuponya ulimwengu. Ninyi nyote ni ndugu. Kristo jana mbele yetu ni Kristo aliyekuwa jana, lakini aliye leo kati yetu na ataendelea kuwa nasi milele. Tumpigie makofi. Ndugu zangu wapendwa, Baba kiongozi wa adhimisho la misa takatifu ya ufunguzi hapo jana katika homilia yake alitupa utangulizi kwa kutueleza kuwa katika kongamano hili tunasherehekea zawadi kuu ambayo Mungu ametupatia katika upendo wake mkuu, Ekaristi Takatifu. Na akaendelea kutualika kuwa tuiazimishe, tuiishi na tuishuhudie katika maisha yetu kwa imani, mapendo, uadilifu na kwa utume wetu. Ukuu wa zawadi hiyo kwetu unachagizwa na mafundisho ya Yesu mwenyewe pale alipowaambia wanafunzi wake, maana Mungu aliupenda ulimwengu hivi hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Injili ya Yohane sura ya 3 mstari wa 16. Lakini pia yeye mwenyewe anatufundisha juu ya ukuu wa Ekaristi Takatifu katika sura yote ya 6 ya Yohane ya Injili, toka mwanzoni mpaka mwishoni. Na hakuna fundisho ambalo Bwana wetu Yesu Kristo amelifundisha kirefu na akabaki katika mada ile ile kama fundisho la Ekaristi Takatifu, na ni sura ndefu sana. Baada ya maadhimisho yale ya ufunguzi, mada zote zilizowasilishwa zilikuwa zikizungushwa katika dhana na mwaliko wa kuiazimisha, kuiishi na kuishuhudia zawadi hiyo kuu kwa imani, upendo, uadilifu na utume wetu kama wafuasi wa Yesu Kristo. Hayo yamejitokeza pia katika adhimisho la misa asubuhi ya leo na mada zote tulizosikia zikiwasilishwa. Aidha, kama mtakumbuka hapo jana wakati wa kuabudu, Baba Minde alitueleza kwa mkazo mkubwa sana kuwa Ekaristi Takatifu ni uwepo halisi na endelevu wa Yesu kati yetu na katikati yetu. Leo katika ibada yetu hii ya kuabudu, niliona tutafakari kidogo uhusiano uliopo kati ya Padre, Ekaristi Takatifu na waamini, hata kama kwa kiwango kikubwa tumeelezwa katika mawasilisho mbalimbali hadi sasa katika kongamano hili. Upande moja, kadiri nilivyopanga tafakari, upande moja tumweke padre, upande mwingine tumweke muumini au waamini, na katikati tuweke Ekaristi Takatifu. Uhusiano kati ya padre na Ekaristi Takatifu kwa mara ya kwanza ni dhahiri. Ni dhahiri kwa sababu Ekaristi Takatifu na upadre ni sakramenti pacha, ni sakramenti ambayo ni matunda ya karamu ya mwisho. Na kwa kuwa ni sakramenti pacha, ieleweke kuwa hakuna upadre bila Ekaristi Takatifu na hakuna Ekaristi Takatifu bila upadre. Hivi mahusiano kati ya padre na Ekaristi Takatifu ni dhahiri kabisa. Hakuna upadre bila Ekaristi Takatifu na hakuna Ekaristi Takatifu bila upadre.
Labda tuyatazame sasa mahusiano ya padre ambaye ndiye mhudumu wa kwanza wa Ekaristi Takatifu na waamini. Kinachomuunganisha padre na waamini ni kama nilivyosema, ni hicho kilicho katikati yake na waumini, Ekaristi Takatifu. Ekaristi Takatifu ndiyo inayomuunganisha kwa karibu padre na waamini. Ndugu zangu, mwanzo wa padre kuhusiana na uwepo halisi na endelevu wa Yesu kati yetu ni pale ambapo anaingia hatua ya kwanza ya daraja takatifu, yaani ushemasi. Katika hatua hiyo, shemasi anapewa huduma ya neno la Mungu katika uzito wake. Mtakumbuka andiko lile katika Injili ya Yohana, naye neno akawa mwanadamu akakaa kwetu, Yohane sura ya kwanza mstari wa 14. Shemasi katika kipindi hicho cha mpito anatakiwa kuwa mhudumu wa neno, akiuakisi uwepo halisi na endelevu wa neno wa Mungu kati ya watu kwa mahubiri yake na kwa maisha yake. Ndio maana wakati anapewa daraja ya ushemasi anahimizwa kufundisha kile anachosoma na kuamini na kukiishi hicho anachokifundisha kwa ajili ya kuhakikisha uwepo halisi na endelevu wa neno wa Mungu. Siku ya upadirisho, baada ya kupakwa mafuta, padre katika upya wake anakabidhiwa dhabihu ya waamini katika patena na kalisi. Kwa hatua hiyo sasa anakamilishwa na kuingizwa katika huduma ya upadre, kwa sababu huduma ya msingi ya padre ni ile ya Ekaristi Takatifu, ambayo kimsingi dhabihu za maadhimisho zinatoka kwa waamini, kama tulivyosikia katika kipande cha waraka ule kwa Waebrania hivyo punde. Na hapo ndipo tunapoona uhusiano wa moja kwa moja kati ya padre, Ekaristi na waamini. Na kwa hiyo ni dhahiri kuwa upadre hauna maana bila ya waamini ambao ndio wanatoa dhabihu kwa padre ili amtolee Mungu kwa niaba ya waamini. Baba Nzigilwa amehimiza sana hilo katika misa ya asubuhi. Padre anatolea sadaka kwa niaba ya waamini. Padre anatakiwa kuwapatanisha waamini na Mungu, lakini pia sadaka anayotoa imtukuze Mwenyezi Mungu. Katika liturujia ya Ekaristi, wakati wa maandalizi ya dhabihu, tunamsikia padre akisali, utukuzwe e Bwana Mungu wa ulimwengu, maana kwa ukarimu wako tumepokea mkate huu tunaokutolea. Kwa maana kwa ukarimu wako tumepokea divai hii tunayokutolea. Padre kwa mamlaka aliyoveshwa na Mungu anasema hayo kwa niaba ya waamini. Anasema hayo kwa niaba ya waamini. Waamini ndio waliotoa na kuwasilisha dhabihu hizo na sio padre. Kazi ya padre ni kuzipitisha dhabihu hizo kwa Mungu. Nao waamini kwa ajili ya kukiri kuwa padre yuko kwa niaba yao, wanaitikia atukuzwe Mungu milele, atukuzwe Mungu milele, na si atukuzwe padre, atukuzwe Mungu milele. Ndugu zangu wapendwa, baada ya kuona mahusiano haya ya padre na Ekaristi na waamini, tunaweza kuona sasa hadhi ya padre ikoje, hadhi ya padre ikoje dhidi ya waamini. Na kwa hiyo wajibu wa waamini kwa padre ambaye ni mwadhimishaji mkuu wa Ekaristi Takatifu ni nini? Na wajibu wa padre Katika hadhi yake kama padre waamini ni nini? Ndugu zangu wapendwa, hadhi ya padre ni ya juu sana, ni kubwa kuliko ile ya malaika. Malaika hajawezeshwa kuadhimisha Ekaristi Takatifu. Malaika hajawezeshwa kuadhimisha Ekaristi Takatifu. Na hata Mama Bikira Maria hakuwa na dhambi. Yeye alipewa heshima ya kuwa tabernakulo ya kwanza kwa kumchukua Yesu tumboni mwake. Padre pamoja na mapungufu yake, pamoja na kutwaliwa kwa watu ambao wana mapungufu, ndiye aliyepewa heshima ya juu sana ya kufanya maadhimisho ya Ekaristi Takatifu, na kwa hiyo kufanya uwepo halisi na endelevu kati yetu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ni hadhi kubwa sana. Kufuatia hadhi hiyo kubwa sana, sisi waamini tunatazamiwa nini mbele ya mapadre wetu? Na sisi mapadre tunatazamiwa nini mbele ya waumini wetu? Awali nimewaalika leo kwa namna pekee tuwaweke mapadre wetu mbele ya Yesu Ekaristi Takatifu kuombea kwa ajili ya utume wao, hasa tukizingatia kuwa utakatifu wa ninyi waamini utatokana na kazi za sisi, lakini pia utakatifu wetu sisi makleri, mapadre utatokana na utakatifu wenu. Sisi tunapofanya kazi vizuri na katika hali ya utakatifu, nyinyi mnapata utakatifu, na kwa hiyo sisi tunaambulia kwa kazi hiyo ya kwetu utakatifu. Padre hapadilishwi kwa ajili ya faida yake binafsi hata mara moja, anapadilishwa kwa ajili ya Mungu. Lakini matunda ya huduma ya padre, padre anayapata utakatifu, anapata kwa sababu ya kuhudumia watu. Kwa upande wa waumini niseme yafuatayo machache sana. Kama vile nimesema kwamba malaika hakupewa hadhi kama ya padre, na ninyi mnajua waamini tunawaheshimu sana malaika. Wapendwa waamini, niwaalike kuwajali, kuwaheshimu, kuwapenda na kuwapa ushirikiano hao wanaotuteremshia Yesu Ekaristi Takatifu na wanaotugawia Ekaristi Takatifu, lakini pia wanaotunzia Yesu Ekaristi Takatifu kati yetu. Namna gani? Kwa kuendelea kuwapatia dhabihu kwa ajili ya maadhimisho, lakini pia kwa kuyafanya yafuatayo kati ya mengi: kuombea. Somo tulilosikia, tumesikia kuwa makasisi makuhani wametoka kwetu sisi waamini kwa ajili ya sisi waamini. Kwa hiyo kama tuna mapungufu, mapungufu mengine ni kutoka katika familia zetu, katika jumuiya zetu, na hivi yatupasa kuombea hao mapadri wanaofanya kazi takatifu sana ya kumteremsha Yesu Ekaristi Takatifu, waifanye kazi hiyo, waadhimishe kazi hiyo kwa uadilifu mkubwa. Lakini pili, kuwabariki kwa kuwanenea mema, kwa kuwatakia matashi mema. Nasema hilo kwa sababu gani? Mara kadhaa nimekuwa katika mazingira tofauti hapa na pale, na kwa umbile langu si rahisi sana kunitambua kwamba kuna baba askofu mahala fulani na hivi. Napata kionjo kuwa wakati fulani nikikutana na watu kwenye halaiki, sisi hatuwasemei vizuri, hatuwanenee vizuri mapadre wetu.
Hatuwanenee vizuri mapadre wetu, hatuna matashi mema kwa mapadre wetu, lakini hao ndio wanaotuunganisha sisi na Ekaristi Takatifu na Yesu Kristo Takatifu. Matashi mema ni sala pia. Tuwabariki mapadre wetu kwa maneno mema, lakini pia kuwatii katika utume wao, kuwatii katika utume wao. Na nne, tujitahidi inavyowezekana kuwalinda na kuwaepusha kwenye mazingira yanayoweza kusambaratisha hadhi yao ya upadre. Narudia, tuwalinde, tuwaepushe kwenye mazingira yanayoweza kuisambaratisha hadhi yao ya upadre. Nasema hilo kwa sababu gani? Mazingira ya sisi makleri kusambaratisha upadre au hadhi ya upadre hayako angani, yatakuwa kwenye mazingira ya familia, yatakuwa kwenye mazingira ya jumuiya ndogo ndogo, yatakuwa kwenye mazingira vigango, kwenye mazingira ya parokia. Na sisi tunafahamu toka A mpaka Z, toka usambaratishwaji wa hadhi ya upadre unapoanza mpaka kunakoisha, tunafahamu. Tusisubiri mpaka maaskofu wafike kugutuka wakati mambo yamekuwa mabaya kabisa. Tuwe na utamaduni wa kuwalinda na kuwaepusha mapadre wetu kwenye mazingira yanayoweza kuisambaratisha hadhi yao ya kipadre. Na sisi kwa upande wetu makleri tuweje mbele ya waumini wetu? Nazungumzia mahusiano kati ya mapadre ambao ni watendaji wakuu katika kumteremsha Yesu wa Kristo takatifu, katika kugawa Ekaristi takatifu, katika kuitunza Ekaristi takatifu. Wapendwa makleri wenzangu, tuweni wanyenyekevu kama Yesu wa Kristo takatifu mwenyewe tunayemhudumia alivyo mnyenyekevu. Baba Minde jana alihubiri vizuri sana juu ya unyenyekevu wa Bwana wetu Yesu Kristo wa Kristo takatifu. Unyenyekevu ni nguvu na sio upumbavu au ushamba. Ni fadhila ya moja kuitambua na kuikubali mipaka yake. Ni uwezo wa moja kuyatambua na kuyakubali maweza yake na mapungufu yake. Na kwa hiyo ndugu zangu mapadre, mosi, tutambue nafasi ya waumini katika utume wao, lakini pia katika utume wetu tukiongozwa na roho ya maisha ya Kiekaristia, manake tutegemeane. Nimesema utakatifu wa waumini wetu ni utakatifu wetu sisi mapadre. Utakatifu wetu sisi mapadre ni utakatifu wa waumini wetu. Pale ambapo wanatushauri na hata kutuonya kwa unyenyekevu, upole na upendo, tunyenyekee, tushuke na kujirekebisha, tusiwe wababe. Wako watu ambao wakikumbushwa wajibu zao hawataki kukubali, au wakikumbushwa juu ya madhaifu yao hawataki kushuka, hawataki kunyenyekea. Maklero, ni waombe tushuke pale ambapo tunashauriwa kwa kitu kilichokuwa jeni. Kuna makabila fulani ambayo ni watani wetu sisi wa kusini, wa Ngoni na wa Watembe, wao wana tabia ya kuto kujinyenyekea. Anaweza mmoja akaanguka kwenye baskeli, alafu kampa pole, akasema hapana, mimi sijaanguka, nimeteremka tu kwa haraka kutoka kwenye baskeli. Anakataa kwamba mimi nimeanguka kwenye baskeli, na unampa pole kwa moyo safi kabisa kumtakia mema. Yasema hapana, usinipe pole, nimeshuka tu kwa haraka kwenye baskeli. Sasa huku si kunyenyekea.
Tukubali mazingira yetu, na hasa kama tukijifanyia introspection kwamba kwa kweli hayo yanayosemwa yapo, hayo yanayosemwa yapo. Tushuke mapadre, tusitumie ubabe. Hawa pia si punguani katika hadhi zetu sisi, katika taratibu zetu sisi makleri, wanazifahamu. Kwa hiyo tujiweke vizuri mbele yao. Lakini la pili, ndugu zangu makleri, siri ya furaha ya upadre ipo katika huduma ya kipadre, huduma ambayo chimbuko lake ni katika Ekaristi Takatifu kama nilivyosema, na inaendelea katika utii kwa askofu ambaye ndiye aliyemthibitisha padre katika huduma hiyo. Kwa hiyo tukitaka kuwa watu wa furaha katika utume wetu, mshikamano na maaskofu wetu, mshikamano na maaskofu wetu, mshikamano na maaskofu wetu. Lakini pili, mshikamano na mapadre wenzetu ambao wanatuingiza katika urika wa kikuhani kwa kushirikiana na askofu katika kutuwekea mikono. Tushikamane, tushikamane sisi kwa sisi, tushirikiane vizuri. Na Ekaristi ndio inatuunganisha. Baba Minde jana amezungumza sana juu ya sisi mapadre kuwa kitu kimoja, kutazamana vizuri. Lakini tatu, tunakuwa na furaha katika huduma yetu pale ambapo tunajitolea kidhati bila kujibakiza kwa waamini wetu, kwa mfano wa Yesu Kristo mchungaji mwema aliyetoa uhai wake kwa ajili ya kondoo wake. Tumekumbushwa katika mawasilisho mbalimbali na kwa namna pekee wasilisho la mwisho, wajibu wetu wa kufundisha, wajibu wetu wa kuadhimisha matakatifu. Tusirudi nyuma kwa ajili ya waumini wetu, lakini pia kwa ajili ya utakatifu wetu. Waamini wetu watuone sisi kuwa tunanukia utakatifu kwa sababu ya majitoleo ya huduma zetu za kipadre kwao. Mara moja nilitembelea parokia yangu moja kidharura Dominika, nikakuta katika parokia ile kunafanyika maadhimisho ya kutolewa kwa komunio ya kwanza kwa vijana wetu. Nikajiunga nao katika maadhimisho yale, na kabla ya kuanza misa nikaona nicheze na watoto kwa kuwahojihoji maswali ya katekisimu. Nikauliza, wanangu, sakramenti ya Ekaristi Takatifu ni sakramenti gani? Akatokea kijana fulani akaniambia, sakramenti ya Ekaristi Takatifu ni mwili na damu ya Baba Paroko. Sakramenti ya Ekaristi Takatifu ni mwili na damu ya Baba Paroko. Lakini baadaye nilipopeleleza nilielewa manake nini. Yule kijana alikuwa ministrant na alikuwa anawahi misa karibu kila siku, na hivi kila siku alikuwa anamwangalia yule padre pale altareni mambo anayofanya. Na kwa bahati mbaya alikuwa na ndevu zinazoelekea kama ndevu za Yesu vile. Kwa hiyo yule kijana alipokuwa anamuona padre wakati wa mageuzi, anasema huu ndio mwili wangu. Ehe, mwili wa padre. Anachukua kalisi, hii ndio damu yangu. Damu ya paroko hiyo. Lakini ni vema kama tuainishwa kuwa watakatifu kwa huduma zetu za Ekaristi Takatifu kabla hatujaingizwa kwenye jeneza. Ni afadhali watu watuainishe sasa kama waadhimishaji wa Ekaristi Takatifu waadilifu kuliko vingine. Inajenga zaidi, inajenga zaidi. Ni kosa la kiroho, lakini Katika umri wake yule mtoto mimi nilimsifu kwa sababu amekuwa anamfuatia padre katika maadhimisho yale tena na tena tena na tena. Kwa hiyo nataka kusema tunapofanya sisi makleli, tunapofanya maadhimisho haya ya Ekaristi Takatifu leo, tukisema huu ndio mwili wangu, hii ndio damu yangu, tukumbuke majitoleo ya Yesu kuhani mkuu na kama mchungaji mwema kwa watu wake. Tukumbuke majitoleo ya Bwana wetu Yesu Kristo ambaye tunamhudumia na tunahudumia watu wake katika majitoleo yake, na sisi tujitoe vivyo hivyo. Ndio maana nimesema furaha ya mchungaji, furaha ya kuhani inapatikana pale anapojitoa mwenyewe kikamilifu kwa kundi lake kama kuhani, kama mchungaji mwema watu wake kwa majitoleo. Tumsifu Yesu Kristo.